Siwezi kusema ndio, lakini sioni hatima njema ya penzi letu. Kaka yako hataki niwe na wewe, Zubeda. Unawezaje kusema penzi liko hai?
Kamchele, wewe ni mtoto wa kiume, usikate tamaa mapema kiasi hicho. Kama ukifanya hivyo, mi nitafanyaje sasa?
Baadaye amechana barua ya posa ndio ileta. Na hivyo hataki mimi na wewe tuoane. Lakini kama haitoshi, ameendelea kunipa vitisho vikali juu yako, mimi pamoja na watu wangu wa karibu. Tuwezaje kuvumilia Zubeda? Siwezi.
Hilo ndo liloniomba tuongee ili niyasikie nayasikia masikioni mwangu.
Ndiyo. Mimi nadhani kwa sasa nikupe likizo mpaka pale kaka yako atakapobariki mahusiano yetu.
Kamchele.
Nakusikiliza bosi wangu.
Zubeda yuko wapi?
Nadhani atakuwa bado hajaamka, atakuwepo juu amelala.
Sawa. Naondoka na kwenda kwenye mihangaiko yangu ya kila siku. Kitu kimoja tu nataka nikuachie maagizo. Hakikisha Zubeda hatoki kwenye hii nyumba. Isije akakwambia maneno yoyote yale ya kukulaghai kwamba kama anaenda dukani au anaenda popote pale. Umeona lile geti? Mimi pale nafungaga na kufuli. Funguo na kuachia wewe. Lolote likitokea, wewe ndiyo muhusika. Lakini pia naomba nikukumbushe katika makubaliano yetu kati ya mimi na wewe. Nilishakwambia nina roho nzuri sana endapo kama mtu atafanya mambo yangu yakawa yamenyooka. Lakini huwa anabadilika kama mbogo endapo kama nikaona mambo yangu yanapotoshwa au hayaendi sawa. Naomba uzingatie hilo. Safari yangu sijui nitarudi saa ngapi na wala sijui nitarudi lini. Kuwa makini.
Zubeda, umefuata nini hapa nyumbani kwangu?
Kamchele, nimekuja ili tuzungumze. Nina matatizo, naomba unisikilize.
Nisikilize Zubeda. Mimi leo tumeshaachana, nimeshakupa muda. Alafu mimi sihitaji matatizo na kaka yako. Sitaki kuendelea mimi na wewe kwenye mahusiano. Nimeshalikataa hili swala. Kwa nini unapenda kuning'ang'ania? Alafu mimi sio mtu wako. Nimeshakataa kata kata. Sitaki matatizo mimi na kaka yako.
Hapana Kamchele, na ndio maana nimekuja hapa ili nizungumze na wewe. Naomba unipe nafasi ya kunisikiliza. Hapa nje sio sehemu salama pa mimi na wewe kuongea. Naomba niruhusu tuingie ndani tuongee. Nakuomba mpenzi wangu.
Mimi sio mpenzi wako, nimeshakataa mahusiano na wewe. Nisikilize, tunaingia ndani, naomba kitu utakachoniambia kiwe ni cha maana, ila kama hukuniambia kitu cha maana nitakufukuza kwa mangumi na mateke.
Hata humu ndani hayupo. Atakuwa ameenda wapi?
Nini vipi? Mbona tunavutana vutana hivi? Shida nini ndugu yangu?
Kamchele, wewe si ndio uniahidi kwamba wewe na Zubeda mmeachana? Nini hiki unafanya sasa?
Ndugu yangu, ni kweli mimi nilikuwa mimi na Zubeda tumeachana, lakini kwa hili anaonyesha kabisa anahitaji msaada, na mimi nimeona ni vyema tukae naye hapa nyumbani. Kosa langu lipi hapo?
Sawa. Naelewa kila kitu kwenye hili. Sitaki unisababishie matatizo. Alafu mimi nilikuchukua nikakusaidia kama ndugu yangu. Mbona unavuka mipaka?
Zubeda amekuja hapa nyumbani na anahitaji kusaidiwa. Nyumbani kwao inaonekana amefukuzwa. Kwa hiyo nimeona ni vyema aje nyumbani ili tuweze kukaa naye pamoja hapa.
Sawa. Nadhani unataka uone sasa upande wangu wa pili. Sitaki tufike huko. Kama Zubeda anahitaji msaada na wewe kweli upo tayari kwa ajili ya kumsaidia, tafuta chumba chako alafu uende ukamsaidie, lakini sio humu. Kwa sababu unachokuambia hivyo najua kabisa kitu gani kinakwenda kutokea. Kaka yake akija kujua hapa kutawaka moto. Sitaki.
Nini? Mbona umefika mbali ndugu yangu? Mambo ya mimi kutoka hapa nyumbani kwenda kutafuta chumba changu vinaingiliana vipi na kumsaidia Zubeda?
Sawa. Na kwa dakika hizo 3 nikiondoka huko nikirudi nisimkute ndani. Sawa?
Lakini nini?
Hakuna cha lakini bwana. Wewe vipi Kamchele?
Kamchele, ina maana hujafurahia uwepo wangu wa mimi kuwepo hapa?
Zubeda, mimi naona ni vyema ungeondoka kwenda nyumbani kwenu.
Yaani Kamchele, mimi nimetoroka nyumbani ili nije tuongee hapa. Unanifukuza kweli?
Nimekaa nimetafakari, nimeona ni vyema wewe uondoke kwa sababu kuendelea kukaa hapa ni dhahiri utaniingiza mimi katika matatizo. Unajua kabisa kaka yako mimi hanihitaji na wala hataki niwe miongoni katika familia yenu. Zubeda, moyo wangu unakupenda na ninakuhitaji, lakini kwa sababu ya kaka yako nashindwa nifanye nini. Nimeleta barua ya posa nyumbani kwenu, lakini kaka yako ameichana na kuitupa. Haitoshi, amemfukuza mpaka mshenga na ameendelea kunipa vitisho mimi pamoja na ndugu yangu Enieni. Unadhani akitokea hapa na kukukuta katika hii nyumba, unafikiri nini kitatokea?
Unachokiongea unamaanisha kweli?
Ndiyo, nachokiongea namaanisha na ninajua nini ninachokifanya. Hivyo ni vyema tungeondoka kwa sababu sitaki matatizo na kaka yako.
Haya, sawa.
Unakwenda wapi sasa?
Mbona mimi sikuelewi? Si umeniambia niende kwetu?
Vipi mpenzi wangu, mbona kama upo sawa?
Kusema ukweli siko sawa kabisa yani. Na haya yote yanasababisha ndugu yangu Kamchele.
Kamchele? Yule rafiki yako?
Kamchele na mwanamke wake. Yaani kila siku wao ni visanga, matatizo, shida, purukushani mpaka nashindwa kuelewa. Alafu kinachonichanganya mimi, kaka yake na Zubeda ni mkorofi kweli kweli yani. Alafu kibaya zaidi ni kwamba hayataki haya mahusiano yao. Ndio hicho kitu ambacho mimi kinachonichanganya. Na hapo naponiona mpaka nafikia hatua ya kuchanganyikiwa kama hivi, nimetoka kukorofishana naye huko. Kwa hiyo hapo unaponiona akili zangu hazipo kabisa yani.
Zubeda yule mdogo wake Maganga?
Ndio huyo huyo.
Shoga yangu nikaniambie.
Yaani hapa mwenzako nimechanganyikiwa sielewi.
Kuna nini tena shoga yangu? Maana sio kwa kuongea hivyo.
Si Zubeda ametoroka. Hapa nyumbani nimemtafuta nyumba nzima haonekani. Na isitoshe kaka yake hayupo. Yaani hata sijui itakuwaje.
Zubeda katoroka? Usikie shoga yangu, nitakupigia basi tuongee vizuri. Wewe ni wewe. Zubeda katoroka nyumbani kwao. Kwa ninavyomjua kaka yake, mnatafuta majanga. Kwa hiyo basi, kwa usalama wako, fanya unavyofanya uende ukamtoe. Umenielewa?
Sawa.
Zubeda, mbona unalia? Una shida gani? Au Maganga amekupiga, si ndio? Nyumbani kumetokea msiba? Hem, njoo tuzungumze ndani.
Kamchele, umempeleka wapi Zubeda?
Zubeda hayupo, nimemfukuza.
Embo Kamchele, usitaki kuzichezea akili zangu ujue. Na kujua vizuri. Yaani katika watu ambao wadhaifu kwenye mapenzi wewe ni namba moja. Kwa hiyo kwenye hili najua lazima utakuwa kuna sehemu umemficha. Acha kuleta mzaa. Niambie umemweka wapi?
Eneni, uliniambia nimfukuze Zubeda, hivyo nikafuata kama ulivyotaka. Kwa hiyo mimi nimemfukuza, siwezi kujua ameelekea wapi.
Hivi unajua kwamba tayari tatizo lishakuwa kubwa? Nimetoka huko sasa hivi huko. Zubeda anatafutwa na kaka yake. Kila sehemu wanamtafuta. Mbona unataka kunitafutia matatizo? Na kwamba uniambie yuko wapi?
Mimi sijui ameelekea wapi, lakini ninachokifahamu mimi hapa nyumbani hayupo, kwa sababu wewe ulisema nimfukuze na mimi nimemfukuza Zubeda kama ulivyosema. Sasa unaponiambia ameelekea wapi, mimi siwezi kujua amekwenda.
Sawa. Kama umemfukuza naomba uniambie ameelekea wapi.
Sijui. Sijui, mimi nimemfukuza, alikoelekea sifahamu.
Habari yako?
Safi, karibu.
Asante. Kamchele, na swali moja tu nahitaji majibu yake. Ni kwa nini umemfukuza Zubeda nyumbani kwako? Hali ya kuwa alikuja kuzungumza na wewe ili mradi muendelee kulijenga penzi lenu.
Nimemfukuza kwa sababu sitaki matatizo na familia yake. Kwa hiyo nikaona ni vyema aondoke tu hapa.
Ni sawa Kamchele, lakini kumbuka kuwa Zubeda anakupenda na ndio maana amefanya uamuzi wa kutoroka nyumbani kwao na kuja nyumbani kwako ili muyamalize. Hivi haujaliona hilo?
Ni kweli nimeamua kumfukuza Zubeda kwa sababu ya usalama wangu. Kaka yake hanihitaji mimi na wala hataki mimi kuendelea na mdogo wake. Unadhani angejua kama Zubeda yuko hapa, unafikiri nini kingetokea? Ndio maana nikaamua nimfukuze.
Siwezi pingana na maamuzi yako, lakini kumbuka kuwa yule ni mwanamke ambaye anakupenda sana, mpaka amechukua hatua ya kuja kwako kuzungumza na wewe. Kaona haitoshi, kaja kunilalamikia mimi. Bado ana mapenzi ya dhati na wewe na anakujali sana, ingawa kipato chako ni cha chini, lakini ameridhia kuwa na wewe.
Kwanza kaka yake alichana barua yangu ya posa. Isitoshe akaendelea kunipa vitisho vikali mimi na watu wangu wa karibu. Nia, ina maana wewe hulioni hilo? Unahisi angekuja hapa na kumkuta Zubeda yuko hapa na mimi, unafikiri kitu gani kingetokea?
Kwa hiyo Kamchele, nakuuliza kwa mara nyingine tena, unampenda Zubeda haumpendi? Na vipi kuhusu msimamo wako? Utaendelea kuwa na yeye au utaendelea na maisha yako?
Napenda maisha yangu. Hivyo kwa sasa Zubeda endelee na maisha yake na mimi niendelee na maisha yangu. Sihitaji tena kuendelea na yeye.
Nia, vipi huko ulipotoka?
Sio salama kabisa Zubeda. Inaonyesha dhahiri Kamchele ameamua kumove on. Maana katika maneno yake inaonyesha anamaanisha.
Hapana Nia, Kamchele hawezi kabisa kufanya hivyo. Mimi ninachojua Kamchele ananipenda sana, na kama kaamua yote hayo ni kwa sababu ya kakaangu Maganga.
Zubeda, mimi nakushauri tu kama rafiki yangu, kwa nini wewe usiamue kumove on? Kwa sababu tayari yeye kashaonyesha kuwa hana hisia na wewe tena, na ndio maana alipata ujasiri wa kukufukuza na kukutolea maneno makali pale tu ulipoenda kwake.
Nia, mimi na Kamchele tulikuwa na ndoto nyingi sana na tunapendana kabisa. Yaani sielewi kwa nini kaamua kufanya hivyo haraka. Na hivi anavyofanya mimi nashindwa kabisa kumuelewa. Na ninafanya yote hayo kwa sababu mimi na yeye tunapendana na ninajua kabisa yeye ananipenda. Sasa nashindwa kabisa kumuelewa kwa nini anaamua kuyafanya haya yote.
Naelewa hali unayopitia, lakini usitake kubishana na ukweli.
Ila sawa Nia. Mimi nitajua nini cha kufanya.
Zubeda, sasa unaelekea wapi?
Mimi nitajua wapi na kwenda.
Sawa, apumzike kwa amani. Mimi niliambiwa kwenye maisha lazima uchague upande, uchague wa kumtii na kufata masharti yake.
Una maana gani ukisema hivyo?
Njia yetu ni nyepesi sana machoni kwa watu, lakini ni ngumu na yenye maumivu makali kwenye mioyo yetu. Kupanda juu kazi, lakini kuendelea kukaa juu sio rahisi hata kidogo, na kushuka chini ni sekunde moja tu. Maganga, fanya unachotakiwa kufanya kabla haujarudi chini. Umeona hiki nilichokizika hapa? Huu ni mfano wa mwili wa rafiki yangu ambaye nampenda sana. Lakini huko kuna watu wanalia huu msiba. Maganga, kumwingilia tu dada yako, vipi ingekuwa kupeleka chini ya ardhi? Kupanga kuchagua.